Mpaka Uvinza kutoka Nduta.
Lakini walikuwa kuna watu wanatengeneza pale, sio
Wanaendelea, mafundi wapo.
wanaendelea mafundi wapo.
Yani na maana mkandarasi yuko kazini.
Lakini miaka mingi mimi napita pale kila mwaka, mkandarasi yupo kazini.
Ile kile kipande sijui kililetwa na shida gani. Hiyo nilivyosikia kwamba alikuwa ameanza kumwaga mwaga lami sehemu.
Sehemu zingine.
Pale Mpeta ndio penye shida, Mpeta. Mpeta kuja Irunde humo.
Sasa mimi nisikilize, nitakuwa na maneno matatu hivi au manne. Lakini ningependa awe mawili tu. Sasa ikizidi ya manne itakuwa vizuri. Huwezi kumlaumu mtu kama hajui kitu. Ukimlaumu utakuwa unamuonea kwa sababu hajui. Lakini ukamuelewesha alafu akafanya,
Hapo
huyo sasa anakuwa na changamoto
una kila sababu ya kumlaumu.
Kumlaumu. Wewe ndugu yangu umekaa na hili tatizo muda mrefu, umetumia muda mrefu, lakini nilichokiona mimi ambacho ndio maana nikakwambia njoo, hata kama ulikuwa na safari yako ya kwenda safari, ili tukuondolee usumbufu au tuliondoe hilo tatizo. Lakini lazima utambue kitu kimoja, au fanya uchunguzi ili uweze kutambua, kwa sababu ukifanya uchunguzi ukajua, ukifanya kitu unajua, inakuwa ni changamoto, unakuwa una shida. Anayekula ARV kuna baadhi ya vipimo akipima ule mstari unakoza, unakuwa strong. Research yangu mimi binafsi, si ya kwako wewe ambao utaenda kuifanya. Kuna kushabihiana, haikufanana madini ya kitu fulani na kitu fulani. Lakini kwa sababu ni mtu mzima, kafanye tafiti yako ili uweze kubaini ukweli uko wapi. Lakini ukirudi kwa kesi hii, mimi naweza nikakuchaji hata zaidi ya milioni. Na ukishindwa sikusaidii, kwa sababu nimekwambia na nimeondoa tatizo hilo. Sio kukwambia tu, nimeliondoa na nimekwambia. Sasa sio akili ndogo na si jambo dogo. Haya, kila la heri, utakie safari njema. Mungu akujalie migebuka, tuletee kama unaweza ukapata migebuka. Mkono na nini? Nipe hela bwana, naitwa mkono.
Si tunaagana.
Tuagane kwa Mungu.
Tunaagana, okay, sasa
Sasa kama unavipenda, vipende, vitumie. Lakini ukirudi
nipende vitumie vitu gani sasa?
Virox kusababisha uwe positive, yani unaotumia, wewe unatumia ARV, nadhani sifichi, sijazungumza hata msamiati, unatumia ARV.
Sawa sawa sawa,
Mtu yoyote anayetumia ARV, kuna vipimo, singependa kutaja jina, lakini vipo vinauzwa bei rahisi tu, 3,000, 5,000,
ndio,
sawa. Lakini nimekupa nafasi na wewe kufanya tafiti yako. Hii ni tafiti ya Msigwa, usiamini sana, sawa?
sawa
Na wewe kafanya uchunguzi wako. Nimekusaidia, nimekuondolea mstari kwa siku moja, umeshinda hapa, nimeondoa positive, sawa.
sawa.
Sasa ukitumia mstari utarudi, usije ukaniambia tena bwana, oh, nimerudi kwa positive. Ukirudi positive, tayarisha hela nitakutaka, bila hivyo sintokusaidia. Sasa sio kitu rahisi kama unavyodhani. Ndio maana nimesema mtu akiwa hajui, ukimlaumu unamuonea. Kwa hiyo nimekupa nafasi mbili ya kujifunza, kafanye tafiti ujue kwa mimi natumia kitu fulani kina faida hii, kina madhara hii.
Takia safari njema.
Siondoke sasa hivi.
Unaondoka, unaondoka.
Lazima kuna maswali na kuuliza. Hii
Matatu lakini yasizidi matatu. Kwa sababu saa 11 mimi kuna kazi nafanya kule kijijini.
hizi nazirudisha humu kwenye
Unarudisha unatupa dustbin. Ni maswali matatu.
Yaani swali nalokuuliza kwanza, tumekubaliana kwanza nikastopishe hii.
Mimi hiyo sijakushauri. Mimi nilichosema nisikilize vizuri.
Maelekezo kipekee.
Mimi ushauri wangu, kwanza siamini mimi binafsi, hata siamini mtu mwenye matumizi bora ya akili atakula ARV. Mimi siamini. Ni sawa sawa, mimi na rafiki yangu Mungu wake ni picha ya mama yake.
Ndio.
Sina namna ya kumuelimisha zaidi kwa kile ninachokiamini mimi. Si kama unanielewa. Yeye kwa akili yake, na ni msomi mzuri na uelewa wake na ni tajiri mzuri, anaamini ile picha ya mama yake ndio Mungu wake. Imani yangu mimi na tafiti yangu mimi niloifanya Msigwa, naamini mtu akitumia kitu fulani aidha hakijui au matumizi yake kidogo yana shida. Huo ndo mtazamo wangu. Sasa wewe nitakuruhusu useme, usio na wasiwasi.
Sawa.
Wewe una mambo mawili. Kuna watu wa namna hizi mbili. Mtu wa kwanza, tumia dawa, naye anatumia. Kama jisemea mwanasiasa mmoja, nimeona watu waenda Loliondo na mimi nikaenda. Sawa, kuna watu wa namna hii. Lakini kuna watu hawafanyi chochote bila kukifanyia utafiti wa kutosha na wakajiridhisha kuwa kina faida na wao, na wanafanya. Uliza maswali yako yasizidi matatu.
Swali nimebaki na swali moja. Kuna zile dawa ninazoendelea nazo.
Endelea, mimi nakupa muda wa miezi 3.
Zile ambazo zilitoka hapa hazijaisha.
Zipi sasa unataka kuniuliza?
Kuna ile ule unga
Unga wanauza watoto au tengeneza mwenyewe, chagua.
ninao, bado ninao. Na tule tuchupa twa kuchanganya na unga. Moja iliyoisha ni ile ya miti, ile ya muti.
Chai wanauza hao watoto, wanauza shilingi 10,000 tu, ukiwapa
Sawa. Sawa, ndo nauliza naweza nikaendelea kama kawaida au niache?
Unakunywa mara moja asubuhi ili kusapoti na kurejesha mwili.
Sawa.
Na ungekuwa ni mtu umekaa tu una mapirika pirika, ningekuelekeza juisi kwa unafanya ili kurejesha damu yako na nguvu yako ikaendelea vizuri.
Nitapata muda. Kwa sababu sasa hivi umeniruhusu hapa. Hivi nitakwambia nitakuwa naendaje.
Haya, kila la heri.
Amina.